Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho mimi,
Katika ulimwengu wa muziki wa Injili, si jambo la kawaida kukutana na wanandoa wanaoshirikiana si tu katika ndoa, bali pia katika huduma. Charles na Joyce ni mfano wa kipekee wa upendo, mshikamano na wito wa pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kupitia sauti zao zenye upako na ujumbe wa tumaini, wamegusa maisha ya maelfu ndani na nje ya Tanzania. Wanajulikana kama The Family Band.
ewe Roho, mimi nataka ushirika na
Huduma ya Charles na Joyce imejikita katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, TAG, Nzega City, mkoani Tabora. Hapa wanamtumikia Mungu kwa moyo wa dhati, si tu kwa uimbaji, bali pia kwa kufundisha, kuongoza maombi na kushauri wanandoa vijana kiroho.
Ukiona moyoni mwako unajisikia kitu fulani kumfanyia Mungu, au kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, sio lazima kuimba, labda kuna kuhubiri, au labda una moyo wa utoaji, kutolea labda wagonjwa vitu au yatima, vitu kama hivyo. Usimwangalie labda fulani anasemaje au fulani atanionaje. Hebu jaribu tu kusikiliza moyo wako, ukafanye vile moyo unavyotaka, maana mbinguni utaenda peke yako au utaenda na mtu aliye karibu yako, au huyo mtu ambaye unafikiria labda eti atakutazamaje au atakuangaliaje.
Yeah. Namna tunavyoimba, tunaimba kwa ajili ya kuwavuta watu, kuwaleta kwa Kristo kwa njia ya uimbaji. Kwa namna moja au nyingine, tunahubiri habari za Yesu kwa njia ya uimbaji. Na hasa ukifuatia hata nyimbo zetu utakuta zinafundisha, zinaonya mtu kuacha dhambi. Na hiyo ndio tumejili sana kwenye nyimbo zetu. Kuna nyimbo ambazo tunaimba kwa ajili ya kufariji, nyimbo za kufariji. Pia kuna nyimbo tunaimba kwa ajili ya kuwafanya watu wamjue Mungu, kwamba tunakemea dhambi, tunatangaza jina la Yesu, tunaambia kwamba Mungu anaweza katika mambo fulani fulani. Kwa mfano huu wimbo nilioimba wa Yesu Kiboko Yao, inafundisha kwamba watu wote wajue kwamba Yesu ni kila kitu. Kwa hiyo utakapokuwa unapatwa na magonjwa, unapatwa na kitu fulani ambacho unaona kwamba kwako imekuwa ni shida, lakini ukimwambia Yesu, Yesu anaweza kuondolea matatizo yako yote.
Haikuwa rahisi kufika sehemu ya leo, haikuwa rahisi Bwana sisi kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Shuka Roho Bwana ukatuhudumie. Wewe Yesu tunahitaji nguvu zako na uwepo wako. Wewe Yesu tunahitaji neema yako tena Bwana. Tawala Mungu wa rehema ukatuhudumie asubuhi ya leo. Tawala Roho Bwana ukawe pamoja nasi asubuhi ya leo. Wewe Mungu hujawahi kutuacha Jehova. Tawala ibada zetu Jehova Shama. Tawala Mungu wa rehema. Tawala hata kwa waimbaji Yesu. Tawala jemedali wa vita. Onekana asubuhi ya leo Yesu. Tuna haja nawe Bwana. Tawala Mungu wetu na Baba yetu. Peke yako wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Charles ni mtunzi mwenye kipawa kipekee anayebeba ujumbe wa tumaini, faraja na ushindi kupitia mziki. Joyce kwa upande wake ni nguzo kwa wanawake na vijana wa kike, akihudumu kwa mafundisho na nyimbo zenye kugusa mioyo.
Nilipoona wanakwaya wakiimba wakinivutia, nikajisikia na mimi kuimba, nikajiunga na kwaya. Nilihisi tu ndani ya moyo wangu najisikia kuimba kwaya. Nikaingia kwenye uimbaji. Kwenye kwaya moja hapo mbele ilikuwa inaitwa Faraja Kwaya, maeneo ya Iremi pale kwa mchungaji Mpalala, sasa hivi ni marehemu. Yule alikuwa ndio mchungaji wangu. Kwa hiyo tulianza kuimba pale. Nikasikia tu ndani ya moyo natamani kuimba kwaya. Nilipoingia kwenye kwaya, baadaye nikaona kwamba ninaweza kutunga nyimbo zangu mwenyewe. Hivyo ndivyo nilivyoanza katika hali ya uimbaji. Sisi katika huduma yetu, bendi yetu, mimi na mke wangu tunaimba kwa kushirikiana. Bendi yetu kwa jina tunaweza kuita jina Family Band, kwa sababu mimi na mke wangu tunashirikiana katika kuimba nyimbo zetu. Kwa akiingia studio kurekodi, basi na mimi naingia tunarekodi. Nikiingia kurekodi na yeye anaingia tunarekodi wimbo, tunaingia kuimba, tunamtukuza Mungu kwa njia hiyo. Mke wangu ana uwezo wa kutunga na mimi na uwezo wa kutunga. Tunasoma Biblia. Baada ya kusoma Biblia unaweza kupata ujumbe mzuri ukakuta unatunga wimbo wako. Na mke wangu pia akitoka anaweza akasoma Biblia, akiingia kwenye Biblia akisoma anaweza akapata wimbo. Kwa hiyo utakuta naye anatunga na mimi natunga. Kwa hiyo nikitunga namwambia bwana mwenzangu nimepata wimbo huu, tuingie studio tukatoe sauti. Basi tunaingia studio tunatoa sauti. Na kutokea kipindi hicho tukawa moja kwa moja tunaendelea kumsifu Mungu na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Huo ndio mwanzo wetu wa kumtumikia Mungu. Ilikuwa ni mwaka 2019. Kwa hiyo tulipokuwa tunaishi, mimi nilianza kwanza kuimba nyimbo za Injili, baadaye mke wangu naye ndo akafuata. Kwa mpaka sasa tunaendelea na uimbaji. Tukatoka Mbeya na sasa hivi tuko hapa Nzega katika kanisa la TAG City. Tunamtumikia Mungu hapo kwa njia ya uimbaji.
Simama Yesu, unitazame.
Unitazame tena Mama Baba, nakuhitaji yawe.
Simama Baba, ninakuhitaji tena.
Simama Yesu, nakutazame tena.
Simama Yesu, unitazame. Simama Yawe, ninakuhitaji tena.
Simama Baba, hitaji yawe.
Wimbo niliuota, yaani ulikuja kwenye ndoto,
Amen.
ulikuja kabisa kipande kwenye ndoto na toni yake asubuhi nimeamka naikumbuka. Sasa nikasema wimbo mbona umekuja kabisa vizuri, acha tu niimbe niongeze na maneno yale niliyoota yote nayakumbuka, nikayaandika na toni ipo, kwa nikamalizia tu kuandika.
Tangu walipoingia kwenye ndoa, Charles na Joyce walitambua kuwa wameunganishwa kwa kusudi maalum. Kwa pamoja wamekuwa wakitunga nyimbo, kurekodi na kuhudumu katika matamasha mbalimbali. Ndoa yao imekuwa chombo cha baraka, wakionyesha kuwa ndoa inaweza kuwa madhabahu ya huduma pale Mungu anapopewa nafasi ya kwanza.
Mimi katika shughuli zangu mimi nafanya biashara ndogo ndogo za kuzungusha. Ni mfanya biashara wa mitumba, nauza mitumba. Sasa katika hali ya kuzunguka zunguka, nikirudi jioni basi napata muda na mke wangu, tunakaa tunafanya mazoezi, hata kama hapo ni sebuleni na nini, tunafanya mazoezi kwa hiyo wimbo ambao tunakwenda kurekodi, basi tunakwenda kurekodi wimbo, basi tunaingia kufanya mazoezi. Tunafanya mazoezi, kishaona sasa tuko sawa, basi tunaenda studio kurekodi. Hivyo ndivyo tunavyofanya.
Safari yao haikuwa rahisi. Wamepitia upungufu wa rasilimali, changamoto za tasnia ya muziki, hasa kutoka kwa baadhi ya waimbaji wakongwe, na vipindi vigumu vya kiroho. Lakini kupitia mshikamano wao na imani isiyotikisika, wamesimama imara. Kwao changamoto ni ngazi ya ushuhuda, si mwisho wa safari.
Nitamani niimbe na msanii, tuimbe na msanii mmoja mkubwa wa nyimbo za Injili, angalau atu encourage, atupe nguvu kidogo, kututia moyo kwamba tuna sisi tunaweza, kwa ndio tunaanza. Tamaa yetu ni ndio hiyo, shauku yetu ni kubwa sana, tunataka angalau tushirikiane na waimbaji hao wakubwa kidogo, watufundishe namna ya kuenenda katika hizi nyimbo za Injili.
Ujumbe wao kwa vijana ni wazi: huduma si rahisi, lakini ni ya thamani. Endeleeni kusonga mbele kwa imani, kwa uvumilivu na kwa mshikamano wa kifamilia. Mafanikio ya huduma yanaanzia ndani ya nyumba.
Unapomtumikia Mungu kwanza unaweka hazina yako mbinguni, kwa sababu tunatoa pesa, tunalipa mziki. Tunapolipa mziki tunakuwa tumejiwekea hazina mbinguni, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, unapotoa unaweka hazina yako mbinguni, ambako moyo wako pia ndipo utakapofanyaje, utakapokuwepo. Kwa hiyo na sisi tunatoa fedha, tunarekodi, tunawahubiria watu wamjue Mungu. Kwa kupitia hizo fedha tunakuwa tumeweka hazina zetu mahali fulani ambapo na sisi mioyo yetu itakuwepo.
Labda niongee na mabinti, yaani niongee na wanawake kwa ujumla, hasa vijana, mabinti. Yaani naomba ung'ang'ane na Yesu, maana ndio majibu ya maswali yako yote. Unaweza ukahangaika ukahangaika na hii dunia, alafu baadaye ukabaki kulia na hauna msaada wowote. Yaani kabla hujaanza kulia au kabla hujaanza kuhangaika na hii dunia, au hata uenda umeshahangaika sana na umeumia, nenda kajaribu na kwa Yesu. Yeye ndio majibu yote, ndio kila kitu.
Mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Mpaka sasa, The Family Band, Charles and Joyce wameweza kurekodi nyimbo za sauti 13 zenye ujumbe mkina wa kiroho. Hata hivyo, Bado hawajafanikiwa kurekodi hata video moja ya nyimbo hizo. Kwa unyenyekevu, wanatoa wito kwa wapenzi wa mziki wa Injili kuwashika mkono ili waweze kufikia malengo yao.
Swala la kurekodi, kushuti video inatakiwa pesa na gharama. Kwa hiyo Mungu kama atatujalia, tuko mbioni, tunafanya mchakato wa fedha, zikipatikana basi tushuti video ambayo tunaweza tuka create account yetu ya YouTube, angalau tuwe tunaweka nyimbo zetu kweli ziweze kuwafikia, ujumbe uweze kufika haraka kwa jamii. Hicho hasa ndio tunacho kiface kwa sasa hivi. Nataka tutafute fedha tuweze kurekodi, tufungue account ya YouTube, tuweke nyimbo zetu.
Ikiwa ungependa kuwaalika kwenye huduma, iwe ni mikutano ya Injili, semina, ibada au matamasha, wanapatikana kupitia namba za simu na kupitia kanisa TAG Nzega City, Tabora.
Mimi na mke wangu tuko tayari. Mawasiliano yetu unaweza kutupata kwa njia ya simu ya mkononi. Namba ya Tigo ni 0713 82 73 90 na 72 93. 0710 82 73 72 93.
Katika kizazi ambacho huduma na sanaa mara nyingine hutenganishwa, Charles na Joyce wameonyesha kuwa ndoa, vipawa na huduma vinaweza kushikamana kwa nguvu moja pale Mungu anapopewa nafasi ya kwanza. Maisha yao ni wimbo mwingine unaoimbwa kwa vitendo.
Nakushukuru Mungu wangu Baba kwa matendo nayonitendea, maana Bwana umenitoa mbali sana, acha leo nikushukuru. Tena umenifuta chozi Bwana, umenipa ilo tabasamu. Amen. Umenipa na mke mwema Bwana, na watoto na shukuru. Amen.
Tumefika mwisho wa makala yetu ya leo. Asante kwa kutazama na kwa kuungana nasi hadi mwisho. Tunakutakia baraka nyingi na tunakualika kufuatilia makala kama hii kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram @TumsifuMungu, Facebook @TumsifuMungu, YouTube @TumsifuMungu. Mpaka wakati mwingine, endelea kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote.
Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao.
Aliingia Bethania mwanaume, akakuta Lazaro amelala kaburini. Siku nne Lazaro ananuka, akawambia ondoeni jiwe. Walijaribu kukataa, wakamwambia Bwana mkubwa, Lazaro ananuka, ni siku nne yuko kaburini. Mwanaume akawambia, nimesema ondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Akaita Lazaro, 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 amka. Lazaro akaamka, akawambia ondoeni sanda, tayari Lazaro ni mzima. Hey, Yesu kiboko yao. Oh, oh, Yesu kiboko yao.
Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu.
Yao, wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao.
Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa huyu Yesu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa waganga, njoo kwa Yesu yanawezekana. Labda madaktari wameshindwa, usikate tamaa, inawezekana. Daktari anaweza kuunga viungo, lakini yupo aliyeviumba viungo. Daktari anaweza kuongeza damu, lakini yupo aliyeifanya damu. Yesu kiboko yao. Oh, Yesu mwanaume wa wanaume, Yesu daktari mkuu. Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao.
Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Yesu, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao. Wakubali wakatae, Yesu kiboko yao.
Huamini basi amini leo, ili upate uzima wa milele. Nini sasa kikunyime raha, wakati Yesu yupo kwa ajili yako? Huamini basi amini leo, ili upate uzima wa milele. Nini sasa kikunyime raha, wakati Yesu yupo kwa ajili yako?
Jamani, Yesu, Yesu kiboko yao. Huyu Yesu, Yesu, Yesu kiboko yao. Hata kuzimu wanajua. Yesu kiboko yao. Waulize wanajua. Yesu kiboko yao. Majini yanafahamu. Yesu kiboko yao. Magonjwa yanatetemeka. Yesu kiboko yao. Yaulize yanajua. Yesu kiboko yao. Yaulize yanajua. Yesu kiboko yao. Hao wachawi wanajua. Yesu kiboko yao. Wachawi wanajua. Yesu kiboko yao. Wakisikia jina hilo, Yesu kiboko yao. Jina la Yesu wanajua. Yesu kiboko yao. Wanatetemeka tetemeka. Yesu kiboko yao. Wanahangaika hangaika. Yesu kiboko yao. Wanapata maruerue. Yesu kiboko yao. Wanachanganyikiwa changanyikiwa. Yesu kiboko yao. Oh, Yesu. Yesu kiboko yao. Yeah, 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 Yesu. Yesu kiboko yao. Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu kiboko yao. Jina Yesu, jina Yesu, jina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.